Wakati ambapo unakuja kusema ati Sifuna anaweza toa Ruto, ni kama unaota. Hiyo ni ndoto ya mchana, my friend.
Huko kwenu, huko kwenu.
Huwezi toa Ruto without vile manifesto, my friend. Kitu ya kwanza niliwaambia Ruto, yule mtu ambaye anapaswa mpinge 100% ni mjinga mwingine wa hapa Central mwenye alikuwa kwa ile manifesto yake yenye waliunda naye serikali ya 2022. And to now, huyo jamaa alivutwa kazi akapelekwa pale Wamunyoro. Hakuna time yenye amekuja ambie Ruto umefail na hii na hii. Huyo ndiye anapaswa ape akina Sifuna vitu ya kupiga nayo Ruto, akimwambia Ruto uyafanya hii hii na hii na hii. Ulitoa tuliahidi wa Kenya hii na hii kufanya. Ruto in 2017 wakati Uhuru Kenyatta aliita handshake ya Raila Amolo Odinga na yeye, Ruto alitumia advantage ya manifesto yenye walikuwa nayo kwa serikali ya 2018. That is why Wakenya wengi walipenda William Samoei Ruto. Huwezi penda na Wakenya juu ya kusema nitafanya Ruto kuwa one term president. One term president sio kumfanya barabara ya kwenda Meru ama chakula yenye tutakula pale Meru ama kiwanja yenye watoto watachezea. Bwana, ndugu yangu, tumeona worldwide Atalanta kwa vile viwanja vinakuja upcoming 2026. Atalanta iko number 7, my friend. Iko mbele hata mpaka mbele ya viwanja za USA. Unakuja kutuambia hapa one term. Tunataka two term yenye inauza sera mzuri.
One term, one term.
Ruto akisimama, wewe Sifuna ukisema nitakufanya one term ama Gachagua ukisema utafanya Ruto one term. Ruto anasema nimejenga kiwanja ya pale Kamukunji. Inaonekana pale Raila walikuwa kama leo Orengo, ingekuwa ni ile wakati wa Raila, Raila angeenda Kamukunji, lakini angeenda kwa sababu yenye majengo. For information. Bwana Orengo alienda barabarani tu na ilikuwa kiwanja ya kukumbuza hiyo saba saba. Angalia vyenye kimejengwa hiyo kiwanja ya saa hii. Ilikuwa watu walala tu huko barabarani hapo hapo vijana. Sasa hii angalia venye hiyo kiwanja imejengwa. Unakuja kuambia Ruto one term, tunaona nyumba zikimea tu kumea kumea kumea. Alafu Ruto akuwa one term. Eh? Tunaona soko zikijengwa pale Gikomba, kuna hata jamaa mwenye alikuwa anapinga Gikomba isijengwe. Enda pale Gikomba saa hii. Wewe unasema Ruto one term, enda pale Gikomba. Gikomba imekuwa modern market. Soko ya ghorofa 7, my friend. Unakuja kutuambia nini wewe?
Hiyo ni scam.
Ati one term. One term tunataka one term yenye kuna solution ama iko na alternative.
Scam, one term.
Mtuambie Ruto amefeli hii na hii na hii. Ruto hayafeli kukosa kuchukua Sifuna ama kuchukua Orengo. Wakenya wanataka barabara mzuri, endeni mwambie Ruto. Sio kuambia Ruto hey, utakuwa one term. One time Ruto akikuwa one term ati ni faida ya kaite mimi. Wewe bwana Gachagua, acha ufala bwana. Tafuta vitu zingine bwana. Leta slogan hata ingi, tuuleze hata sema tu alidanganya Wakikuyu. Huyo Ruto akienda pale Murang'a anauliza nikiingia mkulikuwa mnalipa kahawa yenu 65. Saa hii mnalipwa 1 something. Ni ukweli ama ni uongo? Wale watu wa Western, wale Western wanalipa miwa. Sasa hivi wanalipa by one week. Kitambo ilikuwa wanaandamana kulipa miwa yao. Tunataka wale watu walipewa bonus for the first time in 60 years. Hakuna serikali ingine imepeana bonus ya miwa. Hata Wakikuyu wamekuwa kuongoza 20 years mfululizo. Kuna wakati Uhuru Kenyatta alipeana bonus ya miwa huko Western mpaka miraa bwana. Ruto amepeana bwana. Bwana. Hiyo swali yenye tunauliza, hizi serikali zote zilikuwa pesa ya viwanja, kwani imekuja wakati Ruto amekuwa? Pesa ya kujenga kama pale ile nyumba imejengwa pale inaitwa Bomas of Kenya, kwani ilikuwa inamea. State House bwana, viangalia venye inakaa kama pale White House bwana.
3 minutes imeisha.
State House inakaa White House bwana. Uliona Ruto akiwa juzi pale hii meeting. Kitu yenye nasema wanaopinga Ruto hata hawayafikiza 5% ya kura yenye inaweza pigwa hapa Kenya 2027. Kwa hiyo 5% tu peke yake, hakuna mwenye ako hapo. Mwingine hapo hata Siaya anasikianga hakuna roundabout. Sasa huyo jamani, Kenya ataipeleka wapi?
Sasa Kindiki amejenga nini Meru?
Bro, Kindiki ameleta barabara inaitwa Nithi Bridge. Enda Meru. Wewe unauliza mambo ya Kithure Kindiki, enda Meru, ona ni London. Meru huwezi linganishwa hata na Siaya. Meru ni county yenye ina contribute kwa uchumi ya Kenya top 10 bwana. Wacheni kudanganya. Meru huwezi linganishwa na Siaya bwana, yenye Orengo anakuja hapa kutingiza hapa Nairobi.
Wewe.
Anything that is happening with the opposition leaders, there is nothing that they are going to do to take Dr. William Ruto home. There is nothing. And I'm going to substantiate on that one. I'm going to substantiate on that one, Mr. Speaker. So my point is, it is very much imperative. It is very much imperative for you guys to be aware that for you to take Dr. William Samoei Ruto home, you deserve to be united.
The more you keep on being disunited, that is our happiness. So as I summarize with speak, I want to say this. Dr. William Samoei Ruto is the president who is going to be re-elected coming 2027 August, inshallah. And why am I saying so? This is simply because he's the only president who fulfilled whatever he promised. Number one, I'll be talking about the housing. If you look the bottom-up economic model, you see the problem with this guys, Mr. Speaker, it is that hawasomi manifesto ya mtu. They keep on shouting here and there. So this is what we call jiggery pokery. This is what we call shenanigans. This is what we call hubbub.
Kweli bwana.
This is what we call hoopla. And this is what you call my fellow learned person called Babu Owino, what you call the curriculum and whatever. So as I want to, Mr. Speaker, I want to say this.